Mimi naitwa Ahmed Jumabalo na Lensa Odingo ndiye msaidizi wetu kwa upande wa lugha ya ishara.
Karibu mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai.
Na mbunge wa Daadab Farah Maalim ameondolewa kwenye chama cha Wiper kufuatia matamshi aliyoyatoa kwenye mkutano wa hadhara katika kaunti ya Uasin Gishu.
Tangazo hilo lilitolewa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wakati wa mkutano na wanahabari, ambapo alisema kwamba matamshi yake si ya heshima kwa baadhi ya Wakenya.
Hata hivyo, Kalonzo hakufichua ikiwa chama hicho kimemwandikia spika wa Bunge la Kitaifa kuwasilisha uamuzi huo.
Kwa mara nyingine tena mbunge wa Daadab Farah Maalim anajipata katika hali isiyo mpya kwake. Wakati huu mbunge huyu anaonekana akiwa ameghadhabisha chama chake.
Honorable Farah Maalim, who until now has been Wiper Democratic Party's deputy leader, stands expelled for violating the Constitution and the rights of Kenyans, and even abusing Kenyan mothers.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anasema uamuzi huo haukuwa rahisi kufanya, lakini alisema kuwa mbunge huyo alivuka mipaka alipotoa matamshi ya kudhalilisha baadhi ya Wakenya.
Very heavy on my heart because I've known Mheshimiwa Farah, he used to be a reformist, campaigned for him seriously in Daadab against that time an ODM candidate, and we won for Wiper. Therefore, it doesn't give me any pleasure.
Hata hivyo, kiongozi wa chama hicho hakubainisha ikiwa chama kilimfahamisha spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula kuhusu uamuzi wao.
Even if, because there's that thing they always follow in the Constitution, unless somebody resigns in writing to Mr. Speaker, right? He will still sit there like those renegade Jubilee MPs who are expelled. We know this.
Wakati huo huo, Kalonzo na washirika wake wanataka baadhi ya maafisa wakuu serikalini wanaodaiwa kuhusikana na visa vya hivi majuzi vya kutoweka kwa watu wajiuzulu.
You've actually demonstrated leadership from the front because you've been in court. We'll fight them in court, we'll fight them in the streets.
Haya yanajiri siku moja baada ya waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kuandikisha taarifa kwa idara ya ujasusi DCI katika kituo cha polisi cha Kilimani kuhusu aliyehusika na utekaji nyara wa mwanawe ambaye aliachiliwa.
Honorable Muturi has been seeking answers for the past 6 months. They have not been forthcoming.
I would just say bring it on, eh? I mean, at my age, I'm not the kind of person to respond to some. Some of it is really very perfunctory statement made by fairly inexperienced politicians. I think they are not worthy my response.
Wakati huo huo, tume ya kitaifa ya kutetea haki za kibinadamu ya Kenya imefichua kuwa Wakenya 25 bado hawajulikani walipo kuanzia mwezi Juni mwaka jana. Tume hiyo pia wakati huo huo ilisema wamenakili visa 85 vya utekaji nyara nchini katika kipindi hicho.
We also demand the immediate release of the remaining abductees.
Kalonzo Musyoka amewahimiza Wakenya kusubiri hadi tarehe 27 mwezi huu ambapo Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja pamoja na mwenzake Amin Mohamed wanatarajiwa kufika mbele ya mahakama kutoa majibu. Abdiaziz Hashim, Darubini.